Za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni Dunia Duara ya Mlimani TV kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam, na mimi ni Lucia Wilbert. Karibu. Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeiri bin Ali Mbwana amewataka mashehe wa mikoa, wilaya, kata na makatibu wote nchini kuitumia swala ya Ijumaa kuiombea nchi na kuliombea zoezi la sensa ya watu na makazi ambalo linatarajiwa kufanyika Agosti 23 nchi nzima. Hadija Saidi anatuarifu.
Kupitia taarifa iliyotolewa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na kusainiwa na Mufti Zubeir, amewataka mahatibu kutumia membari zao kuhimiza zoezi hilo kwani lina faida kwa Waislamu na Tanzania kwa ujumla. Aidha, Mufti Zubeir amewataka Waislamu kwa ujumla kushirikiana na makarani wa sensa pindi watakapofika majumbani mwao, kwani kwa kufanya hivyo watawezesha zoezi hilo kufanyika kwa wepesi na kwa umakini na kupelekea serikali kupata takwimu sahihi kwa faida wa Tanzania wote. Sensa ya watu na makazi inafanyika Jumanne Agosti 23, ambayo Rais Samia Suluhu Hassan ameridhia iwe siku ya mapumziko. Hadija Said, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimezindua mwezi wa kidemokrasia ikiwa ni maandalizi ya maadhimisho ya siku ya kidemokrasia inayoadhimishwa Septemba 15 kila mwaka. Cleopatra Ngesi anatuarifu.
Mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Anna Henga amesema miongoni mwa shughuli zitakazofanyika kwenye mwezi huu wa demokrasia kuwa ni pamoja na kutoa elimu kwa umma juu ya umuhimu wa katiba mpya na umuhimu wa wananchi kushiriki katika haki za kidemokrasia. Amesema ili kufanikisha ajenda ya umuhimu wa katiba mpya, kituo hicho kimeandaa dodoso lenye maswali mbalimbali watakaoulizwa wananchi kuhusu katiba mpya kwa lengo la kutengeneza tathmini juu ya uelewa wa wananchi kuhusu umuhimu wa katiba.
Elimu kwa umma juu ya umuhimu wa kuwa na katiba mpya. Tutaichukua ajenda ya katiba mpya kama mojawapo ya ajenda kubwa sana kwa mwezi wa 8 na wa 9 mpaka tarehe 15. Ikumbuke kuwa katika utawala wowote wa kidemokrasia, katiba ndio msingi mkuu wa kila kitu. Miongoni mwa shughuli ambazo LHRC itashiriki ni kutoa elimu kwa umma, lakini pia tutatoa dodoso na lingine limeshaanza kusambaa la kuwauliza wananchi wanataka katiba au hawataki, wanataka katiba iwe aina gani, wanaelewa katiba, wanaelewa katiba mchakato wa nyuma uliopita, wanaelewa katiba pendekezwa, wanaelewa katiba ya rasimu ya pili inayoitwa ya Warioba. Kwa hiyo tutatoa madodoso kama hayo na itaendelea kusambazwa ili wananchi tuweze kupata maoni yao.
Pia ametaja mchango wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwenye masuala ya kidemokrasia ikiwa pamoja na kuchapisha taarifa za haki za binadamu kila mwaka pamoja na taarifa nyinginezo kwa matukio ikiwemo taarifa za uchaguzi.
Kuchapisha taarifa ya haki za binadamu kila mwaka pamoja na taarifa nyinginezo kwa matukio mahususi ikiwemo taarifa za uchaguzi. Na mafahamu taarifa maarufu ya haki za binadamu ambayo tunaitoa kila mwaka, lakini huwa tunatoa updates kila baada ya miezi 6 ya hali ya haki za binadamu nchini Tanzania. Ndani yake kuna sura mahususi ya masuala ya demokrasia na ushiriki wa wananchi.
Aidha, amewahamasisha wananchi kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi kama haki yao ya kidemokrasia, huku pia akiitaka serikali kutekeleza uamuzi wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu kuruhusu suala la mgombea huru ikiwa ni utekelezaji wa haki za kidemokrasia.
Kama na kuzindua mwezi wa siasa na demokrasia, napenda kuchukua fursa hii sasa kuwaomba Watanzania wenzangu kujitokeza kuhesabiwa kwa wingi katika zoezi la sensa ya watu na makazi linalotegemewa kufanyika tarehe 23 Agosti kote nchini. Maana sensa ndio itakapelekea haki ya maendeleo kugawanyika kwa usawa kulingana na rasilimali zilizopo, na hata demokrasia inakuwa inahusishwa sana na idadi ya watu waliopo. Kwa kuhitimisha, napenda kutoa wito kwa serikali kama ifuatavyo. Kwanza, kutekeleza maamuzi ya Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu kwa kuruhusu mgombea huru. Pili, kutekeleza uamuzi wa Mahakama ya Afrika Mashariki kwenye vifungu vya sheria ya vyama vya siasa vilivyoamuliwa kuwa vinakinzana na mkataba wa kuanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tatu, kuridhia mkataba wa Afrika wa Demokrasia na Uchaguzi mwaka 2007. Nne, kuifanya marejeo sheria ya haki za msingi na wajibu, The Basic Rights and Duties Enforcement Act, wanasheria wanaita kwa jina la kifupi BRADEA, ili kuondoa takwimu takwa la mtu kuthibitisha kuwa ni namna gani ameathirika Katika jambo fulani, kwani takwa hili linapelekea wananchi kushindwa kutumia uhuru wao wa kidemokrasia.
Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF umejipanga kuhakikisha unaboresha huduma wanazotoa ikiwemo mafao kwa wastaafu ili kuondoa malalamiko kutoka kwa wateja wao. Hii ni taarifa yake Dorcas Msele.
Ahadi ya kuboresha huduma hizo yakiwemo mafao ya wastaafu imetolewa na mkurugenzi wa NSSF Masha Mshomba wakati akielezea utekelezaji wa vipaumbele kwenye bajeti ya mwaka wa fedha 2022/2023, ambapo amesema mfuko umepanga kukusanya trilioni 1.6 kutoka vyanzo mbalimbali.
Tumejipangia kukusanya trilioni fedha za Kitanzania hizi shilingi trilioni 1.62. Na jambo hili ni kubwa na ni ongezeko la asilimia takriban 14 ukilinganisha na michango ya kiasi cha shilingi za Kitanzania trilioni 1.42 ambayo tulikusanya katika mwaka wa fedha uliopita 21/22 ambao uliishia tarehe 30 Juni. Na nimeeleza kidogo kwamba makusanyo haya ya trilioni 1.42 yamezidi bajeti ambayo tulikuwa tumeipanga katika mwaka uliopita. Mwaka uliopita tulijipangia kukusanya shilingi za Kitanzania trilioni 1.38, lakini tumeweza kuzidi hiyo.
Kwa upande mwingine, Mshomba amevitaja vipaumbele kwenye utekelezaji wa bajeti hiyo kuwa ni pamoja na kumaliza jengo la biashara lililopo jijini Mwanza na miradi mingine walionayo.
Mwaka huu wa fedha tumejiwekea malengo ya kukamilisha miradi hiyo. Miradi hiyo ni pamoja na mradi wa jengo la biashara kule Mwanza, jengo kubwa la biashara kule Mwanza ambalo sasa hivi kwa maana ya ujenzi limefikia asilimia 74, lakini tunatarajia katika mwaka huu wa fedha litakamilika na litaanza kuingiza fedha. Tunatarajia kulikodisha lile kwa watu ambao watalitumia kama hoteli. Tena hoteli yenyewe ni ya nyota 5.
Dorcas Msele, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Shukrani sana Dorcas Msele kwa taarifa hiyo. Wakazi wa Mikocheni A wametoa maoni yao juu ya umuhimu wa zoezi la sensa ya watu na makazi linalotarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu, ambapo wamesema wapo tayari kuhesabiwa kwa ajili ya mipango ya maendeleo.
Na biashara yangu hapo karibu na chuo cha waandishi wa habari cha Mlimani TV. Sensa ni kitu muhimu sana kwa kila mtu, kwa sababu sensa inasababisha kwamba watu wajulikane wako wangapi ili serikali iweze kujipanga kuhusu matumizi, kuna madawa na nini, kwa sababu serikali haiwezi kuweka bajeti yake bila kujua Watanzania wako wangapi au wageni wako wangapi. Na sensa sio kwamba ni Watanzania tu, hata kama akiwa mgeni hata kama hesabiwe ijulikane ndani ya nchi mko wangapi. Unaona bwana, ingawa najieleza tu kama mimi ni Nigeria, mimi ni Rwanda, mimi na nani, mimi Mtanzania. Wao ndo wanajua mchakato serikali kujua kwamba Watanzania wako kiasi kadhaa na wageni tunao kiasi kadhaa katika nchi yetu. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana. Yaani kwamba sio kuhesabiwa kwamba watashindwa kwenda kufanya shughuli zao. Hapana, sio kweli. Kwa sababu hii sensa mimi na uzoefu nayo, mara ya mwisho nilikuwa nilihesabiwa sensa. Kwa hiyo Watanzania wasipate wasiwasi wote, riziki itapatikana na sensa kitu muhimu, kwa sababu sensa ni muda mchache, riziki ni muda mrefu. Kwa sababu riziki mimi kwa mfano mimi nimeota riziki na tafuta kila siku. Ndani ya mwezi mzima natafuta riziki kila siku. Kwa hiyo sensa ni kitu cha muda mfupi, lazima wajielewe hivyo, kwa sababu unapozembea sensa unakuwa hupo kwenye mahesabu ya serikali. Lazima uwe kwenye mahesabu ya serikali ujue kabisa kwamba na mimi nimo. Hata wanapotoa budget ya madawa, budget ya nini, lazima nao umo katika listi ya ni kitu nafikiri ni kama vile kupiga kula au kwenda kuchukua vitambulisho vya taifa wakati wanapanga foleni. Mbona tunapanga foleni asubuhi mpaka jioni.
Mimi najua kuhusu sensa ina muhimu wake, kwa sababu sensa inafanya hata nani, yani hata bajeti ya nchi wanapokuwa toa bajeti inakuwa inajulikana. Kwa sababu ukishajua idadi ya watu wako, hata bajeti unajua utaibajeti vipi. Na kuhusu unasema watu vijana wanakataa siku ya kunani ya labda ya nani hiyo siku ya sensa, wanasema watakosa kipato kukaa nyumbani. Ni uelewa mdogo tu, kwa sababu huyo kijana ana kizazi kinakuja kinafuata, unaona? Kwa hiyo hajui kesho yake itakuwa nini, kwa sababu sensa ni muhimu. Kujulikana idadi katika nchi yako, kuhesabiwa ni kitu muhimu. Sema nadhani uelewa mdogo tu, lakini mimi nawashauri kama wangetulia tu wahesabiwe. Mama atapojua idadi anatoa bajeti, huwezi jua Mungu mengi mbele ya safari.
Taarifa hiyo ya sensa kutoka Mikocheni inatupa wasaa kuangazia habari za kimataifa. Ujumbe wa bunge la Marekani nchini Kenya umetoa himizo kwa rais anayemaliza muda wake Uhuru Kenyatta kukabidhi madaraka kwa amani katika kipindi hiki ambacho taifa hilo linazongwa na mvutano baada ya uchaguzi. Joyce Martini ana mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Ujumbe wa bunge la Marekani nchini Kenya umetoa himizo kwa rais anayemaliza muda wake Uhuru Kenyatta kukabidhi madaraka kwa amani katika kipindi hiki ambacho taifa hilo linazongwa na mvutano wa baada ya uchaguzi. Akizungumza na shirika la AP, Senator Chris Coons amesema amezungumza na Rais Kenyatta kuwa namna gani atashiriki ujenzi wa amani baada ya kuondoka madarakani. Kenyatta amekuwa kimya tangu kufanyika uchaguzi Agosti 9, jambo ambalo limezusha wasiwasi na hasa baada ya mgombea aliyeshindwa Raila Odinga kuonyesha nia ya kuyapinga matokeo mahakamani. Kwa muda mrefu Umoja wa Ulaya umekuwa ukisimamia mazungumzo ya kurejesha hali ya utulivu kwa pande hasimu, kwa kusema hatua hiyo ni sehemu ya sharti kuu ambalo lingeweza kuzifanya Kosovo na Serbia kufanikiwa kuwa wanachama wa Umoja wa Ulaya wenye mataifa wanachama 27. Mvutano kati ya Serbia na Kosovo ulishika kasi upya mwishoni mwa mwezi uliopita pale ambapo serikali ya Waziri Mkuu Kurti ilipotangaza hati ya utambulisho kwa Serbia na leseni za magari hazitatumika katika eneo la Kosovo. Kwa upande wake, Serbia imekuwa ikitekeleza hatua sawa kwa raia wa Kosovo ambao wameingia katika mipaka yake katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, ikisema ikiwa inatambua usajili wa magari ya Kosovo na nyaraka za utambuzi wa watu wake ni sawa na kuitambua Kosovo kama nchi huru. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na marais wa Uturuki na Ukraine wamejadili njia ya kuvimaliza vita vilivyoanzishwa na Urusi nchini Ukraine ili kusaidia kukilinda kinu kikubwa cha nishati ya nyuklia barani Ulaya. Haya yanafanyika wakati ambapo Urusi na Ukraine wamelaumiana kuhusiana na mashambulizi yaliyofanywa karibu na kinu hicho. Guterres amesema kwamba ana wasiwasi sana kuhusiana na yanayoendelea katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhia. Guterres ametaka wanajeshi na silaha kuondolewa nchini humo. Amesema pia watatumia hali nzuri iliyoko sasa ili kufufua mazungumzo ya amani na Urusi yaliyofanyika Istanbul mnamo mwezi Machi. Joyce Martin, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Kwa nukta hiyo ya habari za kimataifa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea zitakuwa ni habari za michezo na burudani na utakuwa naye John Shio. Mimi ni Lucia Hulbert.
Asante sana Lucia Wilbert kwa taarifa hizo. Na sasa mtazamaji, ni kualike katika wasaa mzuri wa habari za michezo na burudani. Utakuwa nami John Shio. Klabu ya Yanga imetangaza mkataba wa miaka 2 na kampuni ya Jackson Group unaolenga kunufaisha klabu hiyo kwa kufungua fursa mbalimbali za wawekezaji na wadhamini. Chief Sangarawe ana taarifa zaidi.
Rais wa klabu ya Yanga Injinia Hersi Said ameihakikishia kampuni hiyo kupewa ushirikiano wa kutosha katika kuhakikisha klabu ya Yanga inafika kule wanakohitaji kufika.
Solution hii inakwenda kupatikana kwa kuengage kampuni ya Jackson Group chini ya Kevin Twister kutupa solution ya kimasoko, kutupa mwongozo sahihi wa jinsi gani tunaweza kufanikiwa klabu ya Young Africans kwa resources tulizokuwa nazo na mfumo wa kisasa wa masoko duniani. Wakati tunafanya restructuring ya klabu yetu, kuna idara ya masoko ambayo katika hali ya kawaida sisi viongozi wa klabu ya Young Africans, mimi pamoja na wajumbe wa kamati yangu ya utendaji, tuliona tungekuwa na uwezo wa kumwajiri mkurugenzi wa masoko. Anaweza kuwa mtu mmoja au inaweza kuwa idara ya watu wawili au watatu. Lakini tija ya kumwajiri mkurugenzi huyo wa masoko vis-a-vis au ukifananisha na tija ya kuipa kampuni ambayo ni nguli katika kutengeneza masoko, tumeona sisi kamati ya utendaji pamoja na uongozi wangu ya kwamba ni bora kuwa na kampuni kubwa yenye uwanja mkubwa wa kupata sponsors na partners kuliko kumwajiri mkurugenzi wa masoko. Kwa muktadha huo, kamati yangu ya utendaji ilipitisha azma hiyo na kutafuta kampuni yenye uwezo mkubwa wa kututengenezea mifumo ya kupata masoko na kutengeneza sponsors na partners kwenye klabu yetu.
Kwa upande wake, mtendaji wa Jackson Group Kevin Twisa amesema kuwa uzoefu aliokuwa nao katika masoko utaenda kuisaidia Yanga kufungua fursa zaidi kwa wawekezaji.
Furaha kubwa sana kufanya kazi na Yanga sasa hivi kwa sababu naamini kabisa katika safari ya transformation, katika uongozi uliopo na governance ya uhakika, Yanga is ready for business. Napenda kuwakaribisha wale wote wadau ambao wanaweza wakawa na doubt au hawana uelewa wa jinsi mpira una thamani gani, wa reach out kwa rais au wa reach out kwangu ili tuweze tukakae mezani tuongee biashara ya jinsi tunavyoweza kupeleka gurudumu la maendeleo mbele.
Mkataba huo wa miaka miwili unalenga kuinufaisha Yanga kwenye masoko na kufungua fursa zaidi kwa wawekezaji. Chief Sangalao, Mlimani TV.
Na katika dira ya michezo, mabondia Alexander Usyk na Anthony Joshua mwishoni mwa wiki hii watapanda ulingoni kuzitwanga kwa mara ya pili huko Jeddah, Saudi Arabia, kwenye pambano la uzito wa juu litakalohusisha mikanda minne. Godwin Chiloleti na taarifa zaidi.
Wababe hao wanakutana tena kwenye pambano la pili lililopewa jina la Rage on the Red Sea baada ya lile la kwanza Alexander Usyk kufanikiwa kumtwanga Anthony Joshua kwenye pambano la raundi 12. Mwingereza Anthony Joshua ametamba kurudisha mikanda yake ya ubingwa baada ya kuipoteza Septemba mwaka jana kwenye pambano la kukutanisha wawili hao huko jijini London, Uingereza, na akitamba kwa safari hii amejifua vyema zaidi. Bingwa anayeshikilia mikanda WBA, IBF, WBO na IBO, raia wa Ukraine Alexander Usyk maarufu kama The Cat amesema litakuwa pambano gumu, lakini yuko tayari kwa pambano hilo na anaamini atamtwanga Joshua na kutetea mikanda yake. Anthony Joshua mwenye umri wa miaka 32 amepigana jumla mapambano 26 akishinda mapambano 24 na 22 kati ya hayo akishinda kwa KO huku akipoteza mapambano mawili. Wakati bingwa Alexander Usyk mwenye umri wa miaka 35 amepigana mapambano 19 akishinda yote na 13 kushinda kwa KO. Kocha wa Real Madrid Carlo Ancelotti amethibitisha kuwa Casemiro amemwambia yuko tayari kujiunga na Manchester United kwani anahitaji changamoto mpya, huku mashetani hao wekundu wakiwa wametuma ofa ya kiasi cha pauni milioni 60 kwa klabu ya Real Madrid kama ada ya uhamisho. United wanategemea kumpa mkataba mrefu mchezaji huyo hadi 2026 huku akiharakisha dili hilo likamilike ndani ya masaa 48 ili mchezaji huyo aweze kucheza mchezo wa ligi utakaopigwa katika dimba la Old Trafford siku ya Jumatatu dhidi ya Liverpool. Casemiro mwenye miaka 30 amefanikiwa kushinda mataji ya ligi ya mabingwa Ulaya mara 5 akiwa na klabu ya Real Madrid, kitu ambacho kinawapa faraja washabiki wengi wa Manchester United wakiamini utakuwa ni usajili bora sana kwa timu yao. Godwin Chiloleti, Mlimani TV.
Mtazamaji wa Mlimani TV, habari za michezo na burudani zinatufikisha tamati ya Dunia Duara. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea, ulikuwa nami John Shio na Lucia Wilbert. Asante na kwaheri.